Inna alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, ama siku ya leo nataka niwakumbushe jambo kidogo, especially wanandoa, jambo dogo tu katika ndoa au maisha ambayo ametuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu. Kuna mambo ni haramu kuyafanya na hayapendezi, ni haramu kuyafanya na hayapendezi na yanaleta kichefuchefu katika jamii. Lakini mambo hayo hayo ndio tiba ya ndoa. Sallallahu ala nabi. Ikhwani wa akhwati fil ajaban, yani kuna mambo ni haramu, hayapendezi na yanaleta kichefuchefu ukiyafanya katika macho ya watu au katika jamii, na ukiyafanya unaambiwa bwana fulani, huyu fedhuli huyu, huyu bwana si mtu mzuri, hasa ni kwa wanawake ndio yanabezi sana. Lakini mambo hayo hayo ndio tiba ya ndoa. Nistegee sikio kwa umakini. Kwa nini inakuwa ndio tiba ya ndoa? Yaani mwanamke akivaa kimini, akavaa nguo yenye mapaja nje, akavaa kinguo cha kubana, akajipura vizuri, akaonesha heleni zake, herini, akachora piko vizuri, alafu mwanamke huyu akatembea barabarani, kwanza ni haramu, pili atakuwa anapata madhambi, alafu kila mtu atasema hana adabu yule, cheki kile kiguo alichokivaa. Ushanifahamu vizuri eh? Lakini jambo hilo hilo akapaka piko vizuri, hina, akaweka hina, akatia wanja macho yake, akajipaka poda, akaweka herini zake nzuri, akavaa mkufu wake vizuri. Hali hiyo akaivaa akiwa ndani na mumewe. Hali hiyo hiyo akaivaa akiwa ndani na mumewe. Mathalan, kavaa kiguo kifupi mwanamke mpaka humu, alafu ndio aenda kumfungulia geti mumewe. Umeshanifahamu? Yuaenda kumfungulia geti mumewe. Au mara nyingine yuavaa shidilia tu, atoka aenda kumfungulia mumewe geti mathalan. Unajua waume ambao waliokuwa watu wanaaminiana, mtu akiwa anarudi tu nyumbani huwa anapiga simu, halo, salamu alaikum, wa alaikum salam, narudi niko njiani. Mke kuna mazingira anatakiwa kujiandaa ya kumpokea mume. Yaani mke kuna mazingira ambayo yeye anajiandaa ili ampokee mumewe. Sasa mke anaenda kumpokea mke akiwa amevaa nguo fupi, kavaa tu shidilia, ana wanja wake, ana piko yake, ana hina yake, ana herini yake, ana mkufu wake. Anafika pale, salamu alaikum, subhanal malik al-quddus. Hivi ndoa design kama hii inakufaje? Kila siku wewe huwa mpya tu kwa mumeo, kila siku unakuwa mpya kwa mumeo. Lakini mambo hayo ukifanya hivyo ukatoka leo nje ukatembea barabarani, kwanza ni ufedhuli. Jambo la pili, wamkosea Mola wako. Jambo la tatu, hutoka amana katika macho ya watu. Kila mmoja sema, wamuona yule anjiuza yule, wamuona yule, siku hizi yule bana amekuwa hana adabu kweli kweli. Lakini jambo ni hilo hilo moja, lakini ukiwa unalifanya kwa ajili ya mumeo tu au ulikuwa unalifanya ndani, basi jambo hilo linakuwepo ni zuri na linajenga ndoa. Ndio nikasema kuna mambo ya haramu ni ya kifedhuli, yanaleta kichefuchefu katika jamii, lakini yakiwa hadharani kila mmoja yuayaona. Sasa kwa ajili hiyo, ndugu yangu, ewe dada yangu, ewe shangazi yangu, ewe mama yangu katika imani, Na hata wewe usiyekuwa Muislamu, hem, tumia tekniki hii kwanza kutengeneza ndoa yako. Ndoa nyingi zafa, yani zinakufa ndoa kwa sababu wenye ndoa zao wameshindwa namna ya kuzishughulikia hizo ndoa. Mtu yarudi mumewe ndampokea na mbonge, anani full tinted, ananiqabu shekhe, ndio jitia darueshi. Hakuna udarueshi huo, fanya nje. Hujitia cha Mungu likubwa, niqabu mpaka humu yuampokea mumewe, nguo yenyewe inanuka, sijui ametoka kupika jikoni huko, kadha wa kadha wa kadha. Hii nayo inapaka baada ya miaka 50. Siku kuna harusi, mtu yaolewa jirani, yeye ndio watia hina kwenye mamikono yake. Uwanja hilo litatiliwa siku hiyo, kuna harusi au sijui msiba au sherehe gani. Emfanya sherehe hii kwa mumeo kwanza, afu ione ndoa yako kama mume huyu atakuwa mkorofi. Sawa. Alafu na wewe mwanamume, sio ukirudi tu nyumbani una kanzu lako, kofia, basi ukirudi nyumbani wewe sio hivyo. Viko viungo vya kwako wewe mwanamume, mkeo akiviona huwa anavitamani. Hasa viache huru ukiwa ndani wewe na mkeo. Subhanallah, tuko wapi sisi wanandoa? Sasa kuacha kifua wazi, ukavaa tu msuli, ukatembea nje, pia hairuhusiwi kwa mwanamume kuonesha maumbile yake kama hivyo. Lakini akiwa nyumbani akafanya hivyo, jambo la kwanza, kuna viungo vya mvutia mume. Alafu sehemu ya pili, huyu mwanamume huyu uwe na maneno matamu na mazuri kwa mkeo, kwa sababu moja, mwanamke katika miongoni mwa viungo vyake, mwanadamu anasemekana na viungo 360, lakini kimoja 360, ila kuna kiungo hichi kimoja wamekisahau 361. Kimoja ni sifa, especially kiungo hichi kinakuwa kwa mwanamke. Mwanamke usipomsifia katika sifa zake, basi sawasawa kama umemkata sikio au umemkata pua au umemtoa jicho au sijui umemkata mdomo au sijui umemkata, yani umempunguza kwenye kiungo chake kimoja. Sasa wewe mwanamume wa Kiislamu, hebu msifie kwanza mkeo, sawa? Mpe sifa mkeo kemkem, mwambie mke wangu wewe. Na ukiacha kumsifia sawa sawa kama umemkata kiungo chake kimoja, ndio ushamharibu, basi muda wote atakuwa mbaya tu. Msifie alafu umuone naye habari zake. Na wewe mwanamke, emfanye yale mambo mabaya yanayochukiza nje na Uislamu yasiyo yaruhusu kuyafanya katika jamii na katika hadhara ya watu. Haya mambo emu mfanyie huyu babie sheghele. Na we mami sheghele, na we babie sheghele, emleta sifa kwa mmeo, vizawadi kidogo, nunulie kiji smartphone mkeo hata cha shilingi 70,000 kwa ajili ya kutumia na hata voice. Allahu akbar. Haya majambo sisi tumeletewa ili kama unayatumia vizuri na unayatumia kisheria, basi wallahi thumma wallahi ndoa itasimama, lakini sio kutwa wewe wachache tuna madudu gani sijui huko. Ndugu yangu mtazamaji, kichukue hichi kichache. Mambo mabaya yasiyopendeza nje ni mazuri kwa mumeo, yafanye ndani. Na we mwanamume, kauli nzuri unaitoa kwa wateja wako na wafanyabiashara yako huko nje, basi jaribu na zao kauli nzuri hizo kuzifanya kwa mkeo, kwani hizo ni sehemu ya kiungo cha mkeo. Ndoa itadumu. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Hii ni moja katika pia dawa inayopelekea nguvu katika tendo la ndoa, lakini sitaki kusema, nitakuja lisema siku nyingine insha Allahu taala, Allah akinipa nguvu na rahma. Ndugu yangu mtazamaji, na washukuruni wale wote wote mliochangia mchango yenu, walillahi alhamdu, hapa tulipofika. Ni nyinyi Waislamu na ni nyinyi ambao wapenzi wa Maalim Shabani. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Vitu vingi vimeweza kufika alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awatatulie kila pale penye uzito. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.